Mengi kuhusiana na baiskeli hii, na pia upande ule mwingine tuko na pikipiki ambayo inatumia umeme vile vile. Hapa nazungumza na nani? Karibu sana. Naam. Kuna mengi ambayo ni maonyesho ambayo yameweza kuonyeshwa hii leo. Tunazungumzia masuala ya kawi safi, uzalishaji, masuala ya teknolojia. Mimi mwenyewe si nilizaliwa na nikanunua baiskeli ambayo haitumii umeme, lakini hii inatumia umeme. Hebu tueleze kwa nini mlizindua baiskeli ya aina hii?
Can I do this in English? So the reason why we decided we wanted an electrical bicycle is we wanted every Kenyan to have the opportunity to have something to enter into the market with. And the best thing was an electrical bicycle because you don't need a license, you don't need any special skill to ride a bicycle. You've just done it yourself and you've enjoyed it. So that was one of the reasons why. The other reason was people want something that allows them to cycle with ease. An electrical bicycle does that.
Kwa sababu najua watazamaji wangu watajiuliza, Frida, umeendesha hii baiskeli lakini iko na tofauti gani na hizi baiskeli za kawaida? Kuna jambo ambalo mlikuwa mmeniambia hapo awali kwamba nikiendesha mbele inasonga, lakini nikirudisha na nyuma ni kama brake. Ehe, alafu vile vile mkanijuza kwamba hiki kidude hapa unapoendesha inaonyesha kwamba batri yako inakufa moto na pia inakuonyesha yale masafa. Je, kuna vitu gani vingine ambavyo unaweza tueleza ni vya kipekee kuhusiana na hii baiskeli?
Iko na motor, so it has a motor on it, and the motor allows you to propel, kukusukuma mbele, and the battery on it as well. The battery ndio inakusaidia kuendesha at least 70 kilometers per hour, 70 kilometers for the day. So those are the other two special things on it, and it's got a lock. These electrical things in it allow you to measure what it is you're doing for the day so that you can continue to ride throughout the period of
Naam, swali la mwisho tu kabla sijaungana na wenzako. Watu wanajiuliza, je, Mkenya wa kawaida kweli anaweza kununua hii baiskeli? Na iko na mambo mengi. Mimi mwenyewe ukiangalia hivi kidogo tayari inakuogopesha, haikai ya kawaida.
You can. Anyone can afford to buy the bike. We are designing one specifically for Kenya, and it will cost about $600 or 60,000 Kenya shillings. So that will be the cost of it.
Asante sana mtazamaji, si baiskeli pekee ya umeme bali pia hapa kama unavyoona nyuma yangu kidogo tu kaka, hii ni pikipiki. Wanabodaboda mmeambiwa kwamba maswala ya kuweka mafuta yameisha. Sasa tunatumia pikipiki ambayo pia vile vile inatumia umeme. Naomba nizungumze na wewe bwana, jitambulishe katika runinga ya NTV, tujuze mengi kuhusiana na hii pikipiki. Umenijuza kwamba Wakenya wasiogope, hii pikipiki ni bei nafuu. Bei nafuu ni pesa ngapi?
Nashukuru, asanti sana. Kwa majina naitwa Elijah Gakomo. I'm the sales executive for electric motorcycles. Naomba uniruhusu kidogo, nimezoea kuongea Kiingereza, lakini kwa kusema kweli motorbike yenyewe bei ni karibu na ile bei ya motorbike ya kawaida, lakini iko juu kidogo, but iko na advantage zaidi kwa the running cost, ama ile for example, ama kama nipeane kwa mfano, ukicharge battery, maana inatumia umeme ama battery, ukicharge battery inakucost like shilingi 70, na kwa hiyo shilingi 70 unaweza kusafiri kwa kilomita 100 ukilinganisha na motorbike ile ya petroli. Ili upate kwenda 100 kilometers unahitaji kutumia 2.5 liters za petrol, which costs you 390 shillings. So you are saving up to 310 shillings to do 100 kilometers.
Now, kuna mtu atajiuliza kwamba ndiyo nimechaji pikipiki yangu, labda niende masafa marefu ifike mahali izime, safari ikatishwe. Je, kuna kama ile power bank?
Bas kuna ile options tumepeana pale, just like kwa petroli unajipima, unajua nikienda kama naenda Naivasha nahitaji kiasi ya fuel, lakini even in addition to that, ile option tuko nayo, kuna ile motorcycle tuna launch in the next week itakuwa na slots ya two batteries. Kwa hivyo ukiwa na battery moja na imeishia moto mahali, una battery ya pili na kick up automatically.
Tofauti na ile nyingine, kwa sababu pia mimi nilijaribu kuiendesha na kwambia mimi napiga zote, baiskeli, pikipiki. Hii ni kama haina kelele, labda mtazamaji aweze kuisikia. Jaribu tu kuiwasha, si kama ile nyingine.
Kama saa hii venye iko on. Kawaida kama ni ya kawaida ungekuwa unasikia mgurumo, lakini iko on na iko na automatic drive. Kwa sasa ukiangalia inaonyesha iko parking, just like an automatic car. Saa hii iko parking mode, just like an automatic car, una press button inakuwa drive mode.
Halafu una kanyanga mafuta. Hiyo ndio kukanyanga mafuta. Rahisi, hakuna makelele.
Na umesema ziko ngapi Kenya tukimalizia?
Saa hii ile tuko nayo ni 200 units, lakini mwaka hii tuna produce 5000 na by close of next year tutakuwa tumedeliver kwa market more than 30,000.
Wana bodaboda wakitaka inatoka na bei gani?
Kwa saa hii tunaipeana na 180,000, lakini hata kwa hiyo bei najua kuna wengine wataangalia waseme hapana, naweza kupata ya petroli na bei ya like 160 ama 150, lakini ukiangalia ile savings kwa running cost, uko afadhali kuwa na electric.
Na haina gearbox.
Haina gearbox, maintain, haina kuchange oil, hakuna kuchange oil filters, hakuna clutch, iko afadhali murwa zaidi compared na hiyo nyingine.
Naam, sawa mtazamaji wangu, nilianza na baiskeli, nitakuwa naenda nyumbani na hiyo pikipiki. Kama nilivyokujuza ni kwamba haya ni maonyesho ya kwanza kabisa na ni maonyesho ambayo yameanza rasmi hii leo na yatakuwa nakamilika tarehe kwamba kampuni ya umeme KPLC inaadhimisha miaka 100, lakini